Iliyokuwa ndoto ya nchi za Afrika Mashariki imeanza kuchukua hatamu baada ya Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukubaliana kuondoa masharti ya visa ili kuwawezesha raia wa mataifa hayo mawili kusafiri bila visa. Makubaliano hayo yanafuatia baada ya mazungumzo ya hivi karibuni kati ya maafisa wa nchi hizo mbili katika mji mkuu wa Kongo DRC, Kinshasa. Yanalenga kurahisisha harakati za watu na kuimarisha biashara kati ya nchi hizo mbili. Rais wa Uganda Yoweri Museveni kwa miezi kadhaa amekuwa akitetea uingiaji wa visa bila malipo kati ya nchi hizo mbili. Kuvuka katika Afrika Mashariki kunapaswa kuwa bila gharama. Unalipa visa uendapo Marekani au Ulaya, lakini visa ya Kongo DRC hiyo ni takataka. Ikiwa ni hivyo, nimeiondoa, Rais Museveni alisema Disemba mwaka jana alipozindua kituo cha mpakani cha Mpondwe kwenye mpaka wa Uganda na Kongo DRC. Mnamo Mei alitoa wito kwa maafisa kutoka nchi zote mbili kuharakisha mchakato wa kuanzisha usafiri bila visa. Raia wa Uganda na Kongo DRC hapo awali walikuwa wakilalamika kuhusu kulipa ada kubwa ya visa katika vituo vya mpakani. Huu mwanzo unaweza kuambukiza nchi zingine za Afrika Mashariki na huenda kukachagiza kukua kwa uchumi kwa kasi katika ukanda huo licha ya changamoto za kiusalama zinazoikabili nchi hizo. Nini maoni yako juu ya jambo hili? Licha ya Kongo DRC kuishutumu Uganda kuwasaidia waasi hapo awali, je, mahusiano ya nchi hizi yataleta faida kwa wananchi? Mimi ni Allen Sniper, mwandaaji ni George Zefania. Hakikisha umesubscribe VOT Media kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.